Sitatoka hapa mpaka wabarikiwe, sitatoka hapa mpaka wabarikiwe. Mimi nanyenyekea mbele zako ewe Baba, kile ninachoomba watu wako.
Ma, nataka kujua mbona Casuarina alizaliwa mweupe kama Mhindi. Acha kucheka, nataka kujua kila kitu.
Ah, nyinyi na nyinyi hamtaniacha nifanye kazi yangu kwa amani, eh? Ama mjui saizi kila mtu anafanyia kazi nyumbani. Haya basi, najua hiyo kelele yenu yenye mmeleta hapa, semeni niwasikize. I'm all yours.
Mom, sio kierere, nataka utatue hii kesi yetu na huu Casuarina.
Eh, kuwa fair alafu tutatulie kesi utabaki na huyo.
Ma, mimi ndo nkuja hapo wa kwanza, so nihudumie alafu kisha wao.
Oh.
Eh, ateke. Unahudumia kwani hapa ni huduma namba?
Haya basi, mtoto ni sawa. Kama unataka kujua kwa nini Casuarina alizaliwa akiwa kama Muhindi, ukweli ni kwamba tulimnunua sokoni akiwa mweupe kama mzungu.
Ah, sinione kama mtoto. Nje ulikuwa na hivi tumbo kubwa Casuarina akiwa ndani.
Mom, usimchukulie Skinu kama mtoto, anajua kila kitu.
Eh, sisi ni watoto digital. Kama nyi mlizaliwa, mlinunuliwa sokoni, si tulizaliwa.
Hapo ni kweli kabisa, sisi ni wale wa.
Haya basi, watoto wangu, naona kweli mmeniweza. Ukweli ni kwamba watoto hawanunuliwi, watoto huzaliwa. Na kila mmoja wenu nilimbeba kwa hili tumbo langu miezi ngapi? Miezi 9. Kwa hivyo si mumejua ukweli? Si maneno yameisha sasa, mnaweza niondokea nifanye kazi yangu.
Eh, next time ukiulizwa kitu, mwache kutupeleka hivi hivi. Unatuambia kitu kinagaubaga, tunaenda tukiendanga.
Sasa huyu mwenye amejipaka makaa anakaa kama tumbiri, ndio lazima anakaa kama muhindi.